Dakika 90 za mchezo kati ya MAJIMAJI ambao leo walikuwa wenyeji wakikaribisha AZAM FC kutoka jijini Dar es Salaam zinakamilika kwa sare ya goli 1-1.
Goli la AZAM FC lilikuwa la mapema zaidi, dakika ya 8 tu. Pasi safi ya mchezaji aliyeanza soka lake hapa Songea, Joseph Mahundi, ikamkuta Yahaya Mohamed na kuachia shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa MAJIMAJI Agaton Mkwando. Goli hilo likadumu kwa dakika zote 45 za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili, dakika ya 69, Idi Kipagwile akapiga kona safi iliyotua katika kichwa cha Alex Kondo na kuandika goli la kuwasawazishia MAJIMAJI wanalizombe na kuondoa hofu ya kupoteza mchezo katika ardhi ya nyumbani. Mpaka kipenga cha mwisho cha mwamuzi Ngole Mwangole, MAJIMAJI wanalizombe 1 AZAM FC 1. Kocha wa MAJIMAJI Kali Ungala anasema pamoja na kuanza vibaya mchezo huo kwa kukubali goli la mapema, lakini wameweza kucheza vizuri na kupata angalau pointi moja.
Mchezo wa kwanza hapa nyumbani nadhani tulianza vibaya sana, tumeconcede goli kizembe sana, tukaifanya hii mechi iwe ngumu zaidi. Lakini nawapongeza wachezaji wangu, wameweza kupambana kurudi. Nadhani hata ukiangalia kwenye dakika 90 sisi ndio tulikuwa timu bora zaidi kuliko wao. Kwa hiyo tumepata point, lakini nilikuwa nataka point tatu, lakini sio mbaya, tuna point moja tunaongeza. Tunaangalia mechi ijayo, tushasahau. Nadhani watu wameona level ambayo tuna perform, tunakosa tu nafasi kidogo, lakini timu iko vizuri na tutaendelea kupambana tuweze kupata matokeo mechi ijayo. Tunaichukulia serious sana, lakini tuna wiki nzima ya kujipanga. Tuta relax kesho, wachezaji watapata off kidogo. Kesho kutwa tuanze mazoezi kujiandaa na hao Manungu, lakini ni mechi nyingine muhimu sana. Nafasi tuliyokuwepo sio nzuri, lakini tuna hakika tutafanya vizuri.
Msemaji wa wana lambalamba AZAM FC Jafari Idi Maganga alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na mchezo huo.
Kwamba mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa ushindani kwa timu zote mbili. Kama utakumbuka kwamba MAJIMAJI na wao walipoteza mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Tanzania Prisons, kwa hiyo walikuja nyumbani wakiwa wamejipanga. Niseme tu kama AZAM Football Club tumecheza vizuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini kikubwa ni kwamba mchezo wa mpira ni matokeo. Matokeo ni kwamba tumekwenda sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya timu ya MAJIMAJI ambayo ni wenyeji wetu. Tumepigana kadri ya uwezo wetu na tuko ugenini na wenzetu wako nyumbani, lakini kila mmoja amepata nafasi moja na ameitumia, ndio hiyo imetokea. Kwa hiyo tuseme kwamba mchezo wa mpira matokeo uwanjani lazima yakubali. Kwa hiyo sisi kama AZAM Football Club ni kwamba tumekubali matokeo, hatuna malalamiko aina yoyote. Tunakwenda sasa kujipanga mchezo wetu unaofuata tarehe 29 dhidi ya timu ya Tanzania Prisons ambao tutawaalika katika uwanja wa Azam Complex.
Lakini wewe ambaye unatazama RUVUMA TV online wakati huu, nakwambia endelea kufuatilia vipindi vyetu pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tunaviweka katika channel yetu, lakini usikose kusubscribe katika YouTube channel hii ya RUVUMA TV, lakini pia fanya hivyo pia katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Jiunge na familia ya kwetu, uendelee kuwa up to date kupitia hapa hapa RUVUMA TV online. Mimi naitwa Shehani Msaina.